Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, na karibu tena katika kipindi chako cha Arocho's Corner. Ni wiki nyingine mwanana ambapo tunaangazia mechi ambazo zinagaragazwa. Kumbuka kwamba ligi kule Uingereza imetamatika, kule Ujerumani kidumbwedumbwe, na siko peke yangu katika makala ya leo. Kama kawa, niko na wenzangu upande wa kushoto Dennis Oliech, The Manes, mambo vipi?
Yeah. Ni wiki ya kwenda holiday.
Ni wiki ya kwenda holiday na timu ya taifa Harambee Stars imetajwa.
Tumechoka pia sisi.
Umeiona?
Umesikia niko ndani?
Dennis Oliech, umerudi Harambee Stars?
Eh.
Hai. Haya, huyu ni The Manes, mfungaji bora timu ya taifa Harambee Stars.
Hawana striker.
Na vile vile tuko naye msemaji wa Arsenal, licha ya kwamba wali sikia uzito na bado yuko Jushman, mambo vipi?
Timu yangu ilifanya vizuri, nafurahia, niko sawa.
Hapo vipi lakini? Hapo vipi?
Tuko fiti kabisa.
Hapo nambari 2 vipi?
Tunasikia raha.
Asante.
Tunaingia katika UCL, Europa Champions League msimu ujayo.
Haya, tuanze mjadala jamani.
Ah.
Mechi ambayo nataka tuangazie nayo ni Ujerumani. Kabla tuingie kule Uingereza. Ujerumani kuna makubwa yalitendeka. Borussia Dortmund ana nafasi ya kuitoa ligi, anaipoteza nafasi ile. Dennis, mtizamo wako?
Hiyo siku nilikuwa fan wa Dortmund sababu watu wengi wamechoka na Bayern kushinda, so ni wametuangusha. Ni siwezi ongea mingi but as a footballer ni wameniangusha.
Jushman, kama anavyosema Dennis, wengi walitazamia Dortmund apate ushindi nyumbani, akasuasua.
Na Arocho, mpira mdimu. Mpira ni ngumu. Dortmund tulitarajia kuwa watatua kikombe. Walikuwa wamefanya kazi ngumu, wamemaliza. Mainz ilikuwa imeshindwa kama mechi 4 mfululizo wakija kucheza na Dortmund. Yule mkufunzi wa Dortmund alifanya makosa. Alichezesha midfielders watano. Akamwacha Jude Bellingham kwenye kikosi. Akamwacha Moukoko ambaye yule striker kutoka Cameroon. Unapata chances kama ile penalty walipata, wakashindwa kufunga. Sijui ni hakuwa amezungumza nao ama waliogopa nini. Lakini walituvunja moyo washabiki wa kandanda wengi ambao tulikuwa tunatakia Dortmund kila la heri.
Hatimaye Ujerumani, Bayern Munich anatawazwa tena kuwa bingwa. Tuelekee Uingereza. Kama kawa, Man City aliweza kulitoa ligi ile, lakini msisimko ulikuwa kule chini. Leeds wakaweza kudondoka, Southampton kama kawaida, na Leicester City pia walidondoka. Dennis
England is the best league in the world. So timu yote ikishuka si ati ni mbaya, ni hawakufanya poa. So hata next year itakuwa shock tu hizo timu kubwa tu itashika. So England ni predictable. Timu wakishuka hawakukuwa poa, but wako na the best player and the best league.
Jushman, msisimko huo ulionyesha kwamba ligi ya Uingereza una msukumo, kwa sababu ukiangalia hadi dakika ya mwisho hatukujua kama ni Everton, ni Leeds ama Leicester City.
Arocho, ilikuwa msisimko mzuri sana na nilifurahia manake Leicester walikuwa ni kama wanaenda kuponea katika tundu la sindano. Kumbuka walikuwa wanaongoza kwa magoli 2-0 dhidi ya West Ham. Naye vile vile Everton walikuwa wako sare tasa mpaka katika dakika ya 70 ambayo Everton ule mshambuliaji Doucouré aliweza kuifunga bao, ndio ikaweza wao kupita kwa mapointi na kupita Leicester. Ni uchungu kwa vile Leicester hivi majuzi tu mwenye klabu hicho aliaga dunia na baada yake kuaga mtoto wake aliyochukua sasa naye wameshushwa daraja. Itakuwa uchungu sana kwa wana Leicester, lakini ni mpira.
Kongole kwa mashabiki wote wa Manchester City, manake ni bingwa kwa mara tatu kwa mpigo kule Uingereza. Hii leo kuna mechi Europa League Final. Jamani, tunaanza kidumbwedumbwe.
Hiyo Jose anapenda kudefend sana, but Seville ni watu wa kufunga. So hiyo game ndio I think game ya kwanza itaenda maybe hata over ile. Jose ni mtu wa ana defend but hii time Seville attacking yao iko strong. So mi naweza predict bao 4.
Jushman, Jose Mourinho ni kocha ambaye ametajwa kuwa kocha mkakamavu kwa sababu hakuna kombe ambalo Hajawahi twaa huyu Jose Mourinho.
Vijana wa Roma chini ya mkufunzi Jose Mourinho, unajua pia wanataka kufuzu katika ile Champions League msimu ujayo iwapo kama watashinda hii kikombe. Natarajia itakuwa mechi ngumu sababu Sevilla wamecheza mara nyingi na wamekuwa na uzoefu wa kuitua kikombe hiki. Licha ya kuwa wanajiza kucheza na Jose ambaye unasikia Dennis anasema wanapenda kudefend, ni mechi ambayo haitakuwa na magoli mengi. Itakuwa na kama chini ya magoli matatu, na vile vile naona Jose Mourinho anaenda kutua kikombe hiki.
Kila laheri kwa Roma wanapocheza dhidi ya Sevilla katika michuano hiyo ya Europa League hii leo Baaden, mechi babu kubwa. Tuangazie katika fainali kombe la FA, Manchester Derby. Nitaanza na wewe Jushman. Kwa mtizamo wangu United ana nafasi. Unaonaje mechi hii?
Kwa sasa United amecheza vizuri mechi tatu ambayo amemaliza katika ili EPL mpaka akakuwa namba 3. Man City watu wengi wanatarajia kuwa watashinda, lakini ukiangalia Manchester United hivi majuzi baada ya Casemiro kurejea, timu ile imeanza kubobea tena. Itakuwa mechi ngumu sana na ni mechi ambayo itakuwa na under 2.5, lakini City wataibuka na ushindi wa kama goli moja hivi kwa nunge.
Dennis Oliech, wewe ni shabiki wa Man City. Mimi huwa naegemea United, lakini hii fainali jamani, nina wasiwasi.
For me ninaweza sema hiyo is the best game ya hii mwaka. Hata Champions League au na Inter is not one of the best. Is one of the best game in the world. Manchester unajua, so wanataka au ndio sahii wamekuwa top. So hebu acha tuone vile hiyo ni game itaenda. Cause unajua mafan wengi ni Manchester, ni Kenya, alafu Arsenal. So ni Arsenal number 2. So for me hiyo ni game ya maana sana. Ni game ya kuwatch. So for me ile team itashinda, it's tricky, but mimi Man City win.
Na mtazamaji, umesikia udadisi wetu Jushman pamoja na Dennis Oliech, nami nazidi kukusisitizia kwamba kwa sasa ndani ya OdiBets kuna OdiBets Casino, nafasi yako ya kuweza kujishindia mamilioni, pesa kocho kocho kwa kuweza kuwekeza ndani ya OdiBets Casino ambayo iko na mechi kibao za kwako wewe kuweza kujishindia mamilioni. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi msimu mzima. Shukran za dhati kuweza kuitizama runinga yako ya ODTV, manake OdiBets tunakujali wewe.